Yanga imenasa faili lao. Yanga ipo Tunis nchini Tunisia tayari kwa ajili ya maandalizi yao ya mwisho ya mchezo wa kwanza wa makundi ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya wenyeji wao US Monastir, huku kocha Nasreddine Nabi akinasa faili la wapinzani wao kisha akaitisha kikao cha ghafla na mastaa wake. Nabi alikiambia chombo cha habari kuwa amewasoma katika mechi zao mbili akizishuhudia kwa macho yake, kisha kuangalia mechi mbili za mikanda ya video na kunasa faili la mastaa wanne wa timu hiyo watakaovaana Jumapili hii mjini Tunisia. Alifichua kwamba wanahitajika kujipanga vyema katika safu yao ya ulinzi na mawinga ya pembeni, na akabaini wapishi wa US Monastir kuwa ni mabeki wao wawili wa pembeni. Aliwataja wengine kuwa ni kiungo wao wa kati na nahodha wao, huku pia wakiwa na mshambuliaji anayejua kufunga kwa vichwa katika safu yao ya ushambuliaji. Na nukuu alichokizungumza: tunatakiwa kuwa makini na hawa wachezaji wanne. Timu yao inategemea ubora wao katika kutengeneza mashambulizi, lakini mtu wa kumalizia ni huyo mshambuliaji wao. Tutatafuta akili ya jinsi ya kuwadhibiti, alisema Nabi. Kocha huyo raia wa Tunisia amesema kwamba ili Yanga ishinde mchezo huo wa kwanza, kuna kikao anakifanya na washambuliaji wake wawili Kennedy Musonda na Fiston Mayele. Nabi anataka washambuliaji hao kwa kasi yao inaweza kuwasumbua mabeki wao wakati, lakini pia anataka kuwapa njia ya kumfunga kirahisi kipa wa Tunisia hao. Na nukuu alichokizungumza: tunaweza kupata matokeo lakini haitakuwa rahisi. Kuna ubora tunatakiwa kuwa nao, sio kwamba hawafanyi makosa, lakini tunatakiwa kuwa na ubora wa kuwaadhibu watakapofanya makosa, alisema Nabi na kuongeza kwamba, naendelea kunukuu, kitu ambacho tutatangulia kukifanya ni kuambia wachezaji wetu jinsi ya kucheza kwa kushirikiana kuanzia tunapokuwa hatuna mpira na pale tunapokuwa nao. Nitakaa na Fiston Mayele na Musonda, nataka kuwaona wachezaji wakicheza kwa ushirikiano, wacheze kwa ajili ya timu. Hizi ni mechi ambazo hazina nafasi nyingi ukilinganisha na zile za ligi. Ukikumbuka mara ya mwisho tunashinda hapa tulifanikiwa kwa bao moja pekee, na hiyo ilikuwa nafasi kubwa ambayo tulitengeneza vyema, alisema Nabi. Kwa taarifa hizi pamoja nyinginezo, endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.